Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu amenipa neema ili tuzidi kujifunza mambo yatakayotusaidia kwenye safari ya maisha yetu ya wokovu. Na leo tuna ndoto tano inazoonyesha au zinazoonesha kwamba nyota yako ni ya kimataifa na Mungu ameweka neema kubwa ndani yako ambayo unatakiwa sasa uilinde kwa maelekezo nitakayokupa ili uweze kusaidika na kuwa mtu mkuu duniani na Mungu aweze kukuinua na kukufanya nyota kila mahali. Ndoto ya kwanza, unapoota ukiwa na rais wa nchi. Kuota upo na rais wa nchi ina maana nyota yako ni ya kitaifa na kimataifa. Kuona uko na mkuu wa nchi inaonyesha kwamba wewe ni Mungu ambaye amekuconnect na watu wakuu, lakini pia tangu tumboni alikuumba kwa ajili ya kuja kukutana na watu wakuu. Na hili tunaliona kwa Yusufu akiwa bado mdogo, alikuwa akiota ukuu ukionekana. Na ndio maana tunakuja tunaona mbali na kupitia changamoto, lakini anakuja kujikuta ikulu kwa Farao. Lakini si hilo, tunaona Daniel Belshaza, Mungu anamuinua na kuja kujikuta ikulu. Kwa hiyo haya yanatuonesha nini? Kwamba unapoota upo na viongozi wakubwa, upo na rais, jua Mungu alishakuchagua na ameshaweka nyota ya ukuu ndani yako. Cha pili, ndoto unaongea na malaika. Kuota na unaongea na malaika, ina maana malaika ni watu gani? Malaika ni viumbe au ni roho ambazo kwa ajili ya kuwahudumia watakatifu, na watakatifu ni watu ambao wao wako juu siku zote. Maandiko yanasema kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kunako ushinda ulimwengu, imani ya mtu. Sasa imani inavuta nguvu ya Mungu kuweza kukusaidia, inavuta malaika wa Mungu kuweza kukusaidia. Kwa hiyo ukiona hivyo, basi Mungu anakuonesha kwamba utaweza kufanya mambo makubwa, lakini pia kupata msaada na kuhudumiwa. Ukisoma Mathayo sura ya 4 ule mstari wa kwanza mpaka 11, tunaona Yesu baada ya kuongozwa na Roho akajaribiwa, akashinda majaribu. Tunaona malaika wanamhudumia. Tatu ni ndoto unabarikiwa na mtumishi wa Mungu unayemjua. Ukiota unabarikiwa na mtumishi wa Mungu unayemjua, ya maana Mungu ameachilia baraka juu yako, neema juu yako na ushindi juu yako. Nne ni ndoto unaona mtu mwenye mavazi meupe anashuka upande wako, kwenye mkono wako wa kuume au upande wako wa kuume. Hii inaonyesha nini? Mtu mwenye mavazi meupe anaweza awe ni malaika, anaweza awe ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ukiona hivyo, jua ni Mungu ameachilia neema na mbingu imefunguka. Ukifuatilia vizuri kwenye kitabu kile cha Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 51, anaona mbingu inapofunguka ina maana malaika watashuka na kupanda juu ya mwana wa Adamu. Kwa ukiona hivyo, jua malaika wanapanda na kushuka juu yako, au Yesu mwenyewe ameamua kukubariki na kukufunulia mambo ya sirini usiyoyajua. Tano ni ndoto unaona mtu anakuokoa au anakusaidia kutoka kwenye janga. Labda ulikuwa umezama baharini, labda ulikuwa umezama kwenye mto, labda daraja lilikuwa limekatika, labda ulizama kwenye maporomoko, mara ghafla ukasaidika, au ulikuwa umepata ajali, mara ghafla ukasaidika na haukupata majeraha wala tatizo lolote. Ukiona hivyo, jua Mungu yuko upande wako, amekusaidia, amekuinua, amekutakasa, amekupa uweza na nguvu ya kuweza kutenda mapenzi yake. Ukiona hizo ndoto, ni nini ufanye ili kuhakikisha ile nguvu ya Mungu inakushukia na unaweza kufika ile level ambayo Mungu amekuachilia? Unachotakiwa ni kumshukuru Mungu, unachohitaji ni kusamehe waliokosea, unachohitaji ni kuanza kuishi maisha masafi na matakatifu, unachohitaji ni kufunga. Unaweza ufunge siku moja, masaa 24, masaa 12 au masaa 48, ya maana zikiwa ni siku tatu, zikiwa ni siku, I mean masaa 36, au unaweza ufunge siku tatu kabisa, ambavyo hivyo vyote vitakusaidia. Kwa hiyo Unapomaliza hivyo, kwa hiyo hakikisha unazingatia vitu vya msingi hivyo nilivyokuelekeza. Hayo mambo yataweza kukusaidia ili uweze kupiga hatua, yataweza kukusaidia ili uweze kukua kiroho, yataweza kukusaidia ili nyota yako kung'ara, yataweza kukusaidia ili kupata matokeo yale ambayo Mungu amekukusudia. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba ili tung'are, tuwe watu wakuu, tubadili historia zetu, Mungu anaweza azungumze na sisi. Na kumbuka, tunapokuwa tunaenenda kwa jinsi Mungu alivyosema, ina maana tuna uhakika wa kile tunachokifanya na tunaweza kupata matokeo. Lakini tunapoenenda nje ya kile Mungu alikisema, ina maana tuna possibility ya kuishia njiani na kuwa watu wa kawaida duniani. Maombi yangu kwa Mungu leo, aachilie neema juu yako, kile ambacho ulikuwa unapambania, kile ambacho ulikuwa unatafuta, neema ya Yesu iwe juu yako, utafute kumjua na kumpenda zaidi, ili azidi kujifunua na kukufunulia mambo ya siri. Maana Yeremia 33:3 anakuambia, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Mungu akupe neema, Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Thank you for watching.